Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, hatimaye yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper, namzungumzia Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, ameweza kufunguka na kusema kwamba inavyoonekana ni kwamba viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza hawajaweza kuonyesha nia kwamba wanataka kufanya mazungumzo na Azimio la Umoja. Kulingana na Kalonzo Musyoka ambaye ameweza kuwahutubia wanahabari siku ya leo, amefunguka na kuweka wazi kwamba Kenya Kwanza hawajaonyesha ishara kwamba wanataka kufanya mazungumzo ya kuleta amani hapa nchini Kenya. Kulingana na viongozi hao wa Azimio la Umoja ambao walifanya mkutano hii leo na waandishi wa habari, waliweza kufunguka na kusema kwamba kuna sababu ambazo zinafanya Kenya Kwanza kuashiria kwamba hawana nia ya kufanya mazungumzo na Azimio la Umoja. Sababu ya kwanza ni kwamba muungano wa Azimio wa Kenya Kwanza uliweza, wakati ambapo ulikuwa unawateua wale ambao ni wataweza kuwakilisha kwenye mazungumzo hayo, uliweza kuwateua watu ambao si watu wa kuaminika, na vile wanasema kwamba watu ambao waliweza kuteuliwa na muungano wa Kenya Kwanza ni watu ambao walitolewa kwenye muungano wa Azimio la Umoja, wakisema kwamba hayo ni madharau makubwa sana. Vile vile wanasema kwamba Rais William Ruto wakati ambapo alikuwa anatoa hotuba yake kwa Wakenya hakuweza kuguzia ama kuweza kuzungumzia swala la gharama ya maisha hapa nchini Kenya, na wakisema kwamba pia Rais William Ruto hakuweza kuzungumzia swala la kuweza kufunguliwa server za IEBC, na pia wamesema kwamba Rais William Ruto hajaweza kuonyesha nia ama lengo kwamba yuko tayari kufanya mazungumzo na Kenya na Azimio la Umoja, na pia wakisema kwamba hawatakubali kufanya mazungumzo ndani ya bunge, kwani wanataka mazungumzo yao yafanyike nje ya bunge. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya ya viongozi wa Azimio la Umoja ambao wanasema kwamba hawako tayari kufanya mazungumzo na muungano wa Kenya Kwanza.